Tu Mwijaku. Hawa watu wako kwenye ugomvi kweli. Rich Wolper juzi kati alikuwa South Africa, baada ya South Africa akaenda China. Alipofika China Wolper, Rich akaenda hotelini kwa Wolper. Baada ya kwenda hotelini kwa Wolper akawa amezoea kwamba likitokea lolote lile huwa anamuomba Wolper msamaha. Yaani mimi nakwambia, yani za uhakika kodi hizo. Na this time akawa ameenda hotelini ili amuombe msamaha.
Yani Wolper kaenda China lakini hajafikia pale ambapo Rich anaishi.
Yaishe hivyo.
Du.
Baada ya Rich kuingia hotelini akajaribu kuzungumza na Wolper. Wolper akamtolea nje. Basi Rich akaanza kufanya fujo. Meanwhile, inasemekana kwamba Rich kuna mwanamke amempa ujauzito China.
Ambaye ni Mtanzania.
Haijasemwa. Hapo hapo sikukuu ya Christmas, familia ya Rich walikuwa nyumbani kwa Wolper wakila sikukuu ya Christmas. Na inasemekana kwamba Rich mara nyingi amekuwa akimuuzi Wolper, akifanya vitendo ambavyo havifai, alafu mwisho wa siku anamuomba msamaha. Na Wolper kama mzazi mwenzie anamsamehe, wanaendelea na maisha.
Safari kashindwa kuvumilia.
Safari hii kashindwa kuvumilia. Nasikia visanga ni vingi, mambo ni mengi, nasikia huwa wanapishana mlangoni, Wolper anaenda site, Rich anatoka kukesha kidimbwi. Wolper anamwambia Rich kwamba mimi naenda site, Rich anamwambia okay, anaingia ndani kulala.
Licha anaenda kidimbwi usiku, Wolper anaenda site ya wapi ya usiku?
Mchana,
Mchana hiyo baada ya
Mchana,
nini sasa mchana,
kurudi.
asubuhi.
asubuhi.
Baada ya kurudi kutoka ukesha.
Yaani Rich ndo anarudi, ye Wolper ndo anaenda site.
Kwa sababu yupo off.
Na unaambiwa Rich alikataa kata kata kile kiwanja cha kule Bagamoyo. Akamwambia Wolper kwamba huko mbali sana, mimi sikuwezi. Akasusa akanyagi kabisa site. Mpaka wana magari.
Na wana gari hapo. Magari sio gari moja ina maana. Okay?
Mpaka nyumba imefika kwenye renta ndio Rich akaenda site. Na siku zingine zilizobaki Rich ikawa muda wa kwenda site, Rich yeye ndo anarudi kutoka kukesha.
Kidimbwi.
Wakati mwingine mwanamke wake Wolper anajua Rich yuko Masaki, anamuona Rich lakini avunja bei wako Morogoro. She was like, ah. Na anayenielezea ni ndugu upande wa Rich. Kwa hiyo hili jambo liko serious. Tayari talaka inafuatiliwa, iko mahakama ya Temeke. Jambo ni very serious.
Kumbe liko serious kabisa.
Very serious, my dear, my brother Mwijaku. Achana na hivi vitu. Hizi ndoa za watu. Yaani tunazungumza mengi. Mimi mwenyewe nimekuwa wa mwisho sana kuzungumzia haya, na hata ninapojitokeza nikakubali kuongelea haya, basi ninaongea ukweli clearly.
Unakuwa na evidence za kutosha.
Clearly. Na hata mkitaka voice mimi nitawapa. Nimeweka kwenye code.
Na jambo lipo mahakama ya Temeke.
Liko mahakama ya Temeke, jambo ni la kufuatilia talaka itoke. Na kinachoendelea kwa sasa, Rich anasema yeye anataka kulea watoto.
Kivipi?
Kwa sababu utaratibu uko hivi, Wolper akasema ile nyumba ya watoto. Kwa hiyo yeye atakaa kwenye ile nyumba kwa sababu atakuwa anawalea watoto. Rich akasema hapana, nyumba hiyo nataka nikae mimi ndio niwalee watoto.
Kwa sababu
Sasa watu wanajiuliza, Rich, kwa timetable hiyo utaweza kuwalea watoto?
ikiwa leo huko Tanzania, kesho huko China.
Wengine pia wanajiuliza, je, Wolper na yeye anaweza kuwalea watoto? Pengine ni mama labda ana ujuzi wa ziada, manake hadi hapo alipofika si haba, kuna mkono wake. Kwa hiyo kama waungwana wa Instagram, kama waungwana wa YouTube, tuelekeze maombi kwao. Wakati mwingine napenda kuwa upande wa Wolper, wakati mwingine najiona nakuwa upande kidogo wa Rich, lakini hawa watu wanahitaji maombi.
Natamani nifahamu kitu kama MC ambaye ulipata nafasi ya kuwepo kwenye singo ya Wolper, lakini pia kwenye harusi ulikuwepo, kwenye jicho langu nilikuona.
Ndio.
Unapoona wanandoa wanakuwa na mkanganyiko kama huu ambao unatokea, ni nini hasa unachukua ama hatua gani huo unachukua kwa ajili ya kurekebisha? Tunajua huwa uko kwenye ndoa kwa takriban Pengine hata miaka 20 sasa hivi imefika, upo ndani ya ndoa na umedumu. Si kwamba hakuna ups and downs zinatokea, ila unazimezea mate. Pengine kwa hawa wanandoa wadogo zako wa karibu kabisa, nini unaweza kuwaambia kwenye hili ambalo limetokea? Swala la talaka ni kubwa sana, alafu wana vijana wale wadogo wawili.
Mimi waga sifichage feelings zangu, ninapojisikia vibaya huwa nasema hadharani. Nimejisikia vibaya sana kwa jambo hili na nimewaambia wadogo zangu kugeana talaka sio sifa. Ukipita kwenye ukurasa wangu wa Instagram nimezungumza wasige mambo ya mjini, lakini nilivyokuja kufunuliwa ukurasa wa nyuma nimechoka kabisa.
Ukachoka
Kuna wanawake wanapata shida, kuna wanawake wanateseka kwenye ndoa zao. Inasemekana kwamba Richi zaidi ya mara 11,000 amekuwa akimuomba msamaha Wolper. Na Wolper
kwa sababu ya mambo ya kucheat.
na zaidi ya mengineyo, na Wolper zaidi ya mara 11,000 amekuwa akimsamehe. Na ndugu wa Rich pia wanahisi maybe this time anaweza kasamehewa, lakini inaonekana mtihani. Kiukweli vijana wanahitaji maombi. Ni wakati mgumu sana wa kuchagua sides, ni wakati mgumu sana ukiwaangalia watoto wale, ni wakati mgumu sana wa kusherehekea jambo hili. Ni majonzi makubwa sana. Swala la talaka sio swala la kusherehekea. Yaani swala ukiona watu wawili wamesigana kwenye ndoa yao ni swala la kuhuzunisha kwa wanafamilia. Nikaambiwa Mama Richi alienda akijaribu kuingia ndani, walinzi wakamzuia. Inasemekana ile nyumba ya Wolper ina kamera 34. Na inasemekana wakati Richi anaingia pale anasalimia watoto, hakukuwa na mtu anamrekodi. Ile ni moja kati ya kamera 34 zilizopo kwenye ile nyumba.
Zilizokuwepo kule ndani.
Kwa hiyo alinyakuliwa tu na moja kati ya kamera. Kwa hiyo ukiangalia ni mtihani mkubwa. Mungu amsimamie Wolper. Hayuko sawa Wolper.
Sawa.
Wolper hayuko sawa. Vitendo kama hivi unajua vinakuathiri wewe, vinaathiri watoto na kadhalika. Na ukiona Rich Sangira analala chini pale ndani anajirekodi video na watoto, yaani unamwona kabisa naye pia hayuko sawa.
Hapo hapo Damai, watu wanahisi kwamba Wolper yeye alijihisi ashamaliza vurugu vurugu, akaamua kwamba atengeneze familia. Rich bado ni kijana ambaye vurugu vurugu hajazifanya. Kama Wolper alijichanganya kuingia kwenye maisha ya ndoa na kijana aina ya Rich Mitindo, wako sawa?
Na hicho ndio kinachosumbua. Rich hajamaliza, Wolper kamaliza. Lakini Rich, unataka nini tena? Unataka ukumbatie miti? Mbona tayari imetosha? Unataka kukumbatie mikungu? Unataka maembe? Unataka nini tena? Tayari watoto umepata, mke mzuri umempata.
Mpole, mstaarabu,
Wolper mpole mstaarabu. Ninachokiona kwa Rich ni kwamba amepata bahati alafu ameichezea. Wanaume mlipokaa mkeni, mkipata bahati kama hizi msizichezee. Usione kama umeshamuoa mwanamke basi wewe ndo tayari, basi wewe ndo umemaliza. La hasha, safari bado inaendelea. Kuna
Inawezekana maisha ya China na kipato anachokitengeneza mwenyewe sasa hivi Rich labda kinampa jeuri hiyo ya kuona kwamba maisha yataenda bwana.
kingekuwa kinampa jeuri asingeweza kwenda kumfanyia vurugu Wolper hotelini, maanake inasemekana alimfanyia vurugu hotelini. Ni habari za uhakika hizi. Alimfanyia Wolper vurugu hotelini, maaskari wa Kichina wakatokea wakamkamata Rich, akapigwa rumande siku mbili.
na akaekwa ndani siku mbili,
Nadhani alivyotoka China huko, alivyotoka akaona cheche, akaona hali imekuwa ngumu, bora
China
ikabidi arudi
apande ndege arudi Tanzania kama kawaida yake, aje kuomba msamaha. Jamani, mimi kwa moyo mkunjufu nikiangalia vile vitoto vilivyo vizuri, Wolper, kama inawezekana ukamsamehe huyu bwana Rich Mitindo kwa mara ya mwisho, hebu msamehe.
vinavyomkumbatia baba yao.
Yaani wajua kuna mahali mimi kama mama, kama dada yao, moyo unauma, moyo unaniuma.
uko tayari kubeba dhamana ya Rich asamehewe?
Simwezi Rich mwenzangu.
Hauko tayari kubeba dhamana, ila unataka Wolper amsamehe.
Kazi nataka tu amsamehe, lakini kubeba dhamana ya Rich.
Pengine anamsamehe, lakini sasa ubebe dhamana.
Mimi nibebe dhamana ya Rich? Hapana, labda Mwijaku.
Kwa nini umeikataa hivyo?
Mwijaku chukua dhamana ya Rich.
Kwa nini umeikataa hivyo? Kwa maana unahisi pengine anaweza kufanya kitu kingine?
Kwa story nilizozisikia. Wewe subiri, tunagawana majukumu. Mwijaku chukua dhamana ya Rich. Mimi naomba nitangaze wazi kwamba namkuomba Jacqueline Wolper msamehe Rich, lakini dhamana ya Rich aishikilie Mwijaku.
Mwijaku kwamba akirudia tena
Labda akirudia tena
Mwijaku ndo akamatwe.
anatimuliwa.
Mwijaku akamata. Kwa kweli. Yaani kuna namna ambayo Mwijaku anaweza akaambamba na Rich. Ya, mimi mniache tu na majukumu jamani, na watoto, na mume, na kazi, na media, na vinginevyo, na ICU ya.
Kuna namna
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema hivi ile nguo Maimartha ataivaa tena ile ya kwenye single ataivaa tena jamani.
Ipi hiyo tena ya nini? Najuta, najuta jamani, najuta, najuta. Lakini namshukuru Mungu. Kunikutanisha na mtu kama Jacqueline Wolper, kunikutanisha na mtu kama Rich Mitindo. Namshukuru Mungu, na kiukweli kwa dhati ya moyo wangu nawaombea Mungu. Sitotaka na sitaki balaa lolote liwafike vijana wale. Mitihani ipo tu. Naam, ulikuwa unasema James?
sawa, mimi nilitaka nihame kidogo kwa sababu kwenye upande huo huo, lakini watu wanasema sasa da, hawa watu maarufu sasa mbona wanatuogopesha?
Naam.
Kwa sababu wao ndio wanatakiwa wawe kioo cha sisi watu wa mitaani. Wiki moja, yani mwaka 2025 ndani ya siku tatu, ndoa za watu maarufu wawili zinaonekana kuwa na shida. Amina Vikoba. La Amina Vikoba limewekwa wazi na yeye mwenyewe, lakini kubwa pia ambalo limestua watu ni kwamba mahakama imeamua kwamba apatiwe 150,000 kila mwezi kama matumizi ya watoto akiwa na watoto wanne.
Mtihani mkubwa. Sijajua zaidi, ninachomjua Amina kidogo alitulia na Bwana Emmanuel Mwakilembe, alitulia naye akapata naye watoto. Kulikuwa kuna ups and down ndogo ndogo, lakini nadhani pia mahakama imeangalia uwezo wa kipato cha mwanaume. Kuna vitu wanaangalia, japo mume wake hayuko vibaya, yuko vizuri. Kwa hiyo aangalie jinsi gani wanasheria wanaweza wakamsaidia, lakini kwa njia nzuri, huku akikumbuka kwamba wana watoto, lazima watoto wawe na haki na baba yao, watoto wana haki pia kukaa na mama yao. Kwa hiyo hili jambo ni la kuangaliwa vizuri, sio kwa upande mmoja tu peke yake. Na kuhusiana na MC Pilipili, jambo la MC Pilipili ni mipango ya Mungu. Kwa sababu hata ukikumbuka jinsi alipomtoa Cute Mena, kama vile alifanya kumpora kutoka kwa mtu. Cute Mena inasemekana alikuwa na boyfriend wake hapo chuoni. Alikuwa akiendesha Harrier, huyo boyfriend wake. Kwa hiyo alimchukua kwa mtu. Kwa hiyo huwezi jua, Mungu ana mipango yake.
Kuna maneno ambayo MC Pilipili aliyazungumza na kusema anajuta sana kuingia kwenye hili swala la ndoa na mtu ambaye hakumfahamu vizuri. Pengine unahisi MC hakumjua yule dada?
Mimi nadhani hawakufahamiana, kwa sababu tayari Cute Mena wakati anatolewa kwa yule kaka pale chuoni, hakumfahamu vizuri MC Pilipili na MC Pilipili hakumfahamu vizuri Cute Mena.
Okay.
Ndio maana mwisho wa siku wameishia pale. Na yale ni matokeo ya kile ambacho waliahidiana. Waliahidiana. Wanaume wana nyimbo, wanaume wana ngonjera, mwanaume akitaka akupate.
Cute alisetiwa.
Na wanawake pia wana ngonjera. Yaani pale walisetiana, Cute Mena si unamuona? Akishaminya ndani tumbo lake lile, watu wote chai.
Hii image sasa ambao watu maarufu wameanza nayo mwaka, yani sasa inaonekana watu maarufu sasa ndoa zao, mahusiano yao.
Jamani, watu maarufu ni watu tu kama walivyo watu wengine. Kwa hiyo cha msingi tuwachukulie tu kama binadamu wengine, kwa sababu hata mitaani huko watu wanaachana, watu wanaoana. Tusiwaze kuachana tu. Kuna Rami Girls katoka kuoa, kuna watu wengine wametoka kuoa.
Juzi.
Kwa hiyo tusiwahesabu watu maarufu ni watu tofauti, japo ukiwa unafahamika, hakikisha umaarufu usikulevye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.